Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sheria hii endapo itapitishwa na Bunge, waheshimiwa wabunge, tutawahakikishia kundi kubwa la Watanzania kuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu bila ya kikwazo cha fedha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, tunaomba mtafakari. Tukipitisha mswada huu, tunaweka msingi wa matibabu bora kwa Watanzania milioni 15.8 wasio na uwezo. Tunaweka msingi na kuandika historia ya matibabu ya uhakika kwa Watanzania wenzetu milioni 15.8. Lakini pia sheria hii ikipita itaweza kuimarisha uhai, uhimilivu na ustahimilivu wa skimu za bima ya afya. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi bima ya afya sio lazima. Matokeo yake wanaojiunga wengi kwa hiari ni wagonjwa. Natoa mfano watoto afya kadi. Asilimia 99 ya watoto waliokuwa wameandikishwa katika utaratibu watoto afya kadi, watoto 200,000, asilimia 99 wanasajiliwa wakiwa tayari ni wagonjwa. Hii siyo bima ya afya. Maana ya bima ya afya ni kuchangiana wagonjwa na wasio wagonjwa. Mko watu 100, katika watu 100 wataumwa watu 20, 80 watalipia wenzao. Lakini utaratibu wa bima ya afya ya asilimia zaidi ya 90 ni wagonjwa. Hiyo siyo bima ya afya. Labda tufikirie kuwa na mfuko wa kutibu watoto wagonjwa, lakini siyo bima ya afya. Kwa hiyo tunaamini mswada huu unakwenda pia kutibu, kwa sababu sasa itakuwa kila mtu atahimizwa, watoto wote wale wataandikishwa, wataweza kuchangiana na kulipiana. Lakini tutaimarisha usimamizi na udhibiti wa utoaji huduma za afya, kwa sababu tumeamua sasa hivi kuna malalamiko naletewa. NHIF anamkata mtoa huduma hospitali, anasema hapa umeiba, hapa umetoa umenikata hela. Waziri wa Afya na maslahi na NHIF. Tumeona tusianzishe utaratibu mpya, tuitumie TIRA, Mamlaka ya Taifa ya Usimamizi wa Bima, kuwa ndiyo mdhibiti wa skimu zote za bima ya afya za serikali na binafsi. Kwa hiyo kama ni kupelekwa kwenye baraza la maamuzi, na sisi twende tukajieleze TIRA badala ya kuwa na maslahi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, athari tusipopitisha mswada huu, wananchi watajiunga kwa hiari tayari wakiwa ni wagonjwa, na hivyo kuondoa dhana ya kuchangiana gharama za matibabu. Lakini tutadhoofisha uhai na uendelevu wa skimu za bima ya afya, kundi kubwa la wananchi kuwa nje ya mfumo wa bima ya afya ambao ni asilimia 85, lakini wananchi wasio na uwezo kushindwa kupata huduma bora za matibabu, wananchi kushindwa kumudu gharama za matibabu kutokana na ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, non-communicable diseases, kukosekana kwa udhibiti madhubuti wa utoaji wa huduma katika soko la bima. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sio kwa umuhimu, naomba nisisitize kuwa bima ya afya ndiyo mfumo bora, rahisi na endelevu ambao umethibitika katika nchi mbalimbali duniani kuwawezesha wananchi wengi hususan wa kipato cha chini kupata huduma bora za afya pindi wanapozihitaji. Wengi tunafahamu kuwa pale familia inapokuwa na mgonjwa, basi huuza mali zao ili kupata fedha za kulipia gharama za matibabu. Lakini hata hii changamoto, mara waziri, tumezuiwa maiti Muhimbili, milioni 4, milioni 5 hatuna. Sheria hii inakwenda kutatua changamoto ya kuzuiwa maiti katika hospitali zetu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote kujiunga na bima ya afya ili kuwa na uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Tunaamini kabisa huduma bora za afya Ndizo zitakazovutia wananchi wengi kujiunga na skimu mbalimbali za bima ya afya. Kwa kutambua hilo, serikali itaendelea kuhakikisha tunaboresha huduma za afya katika ngazi zote, na kwa mfano ikiwemo ujenzi wa vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitatu tumeongeza vituo vya kutoa huduma za afya kutoka 8449 mwaka 2019 hadi kufikia vituo 11,630 mwezi Septemba 2023, sawa na ongezeko la vituo 3181. Kazi ya kujenga vituo vya afya ni kazi endelevu, itaendelea. Tunatambua bado kuna vijiji havina zahanati, tunatambua bado kuna baadhi ya kata hazina vituo vya afya. Kwa hiyo kazi hii itaendelea ya kuboresha. Tutaendelea kuboresha upatikanaji wa dawa. Kwa mfano, dawa muhimu upatikanaji wake umeimarika kutoka asilimia 62 mwezi Agasti 2022 hadi asilimia 73 Agasti 2023. Lakini pia tunamshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanya uwekezaji mkubwa katika vifaa tiba vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa ikiwemo X-ray 199, CT scan 30 ambazo tumezisambaza katika mikoa yote ya Tanzania bara na zimeanza kufanya kazi kasoro mikoa miwili, Songwe na mkoa wa Mara. Lakini pia tumeweza kuweka MRI mashine katika hospitali za rufaa za kanda, vifaa tiba vingine ikiwemo ultrasound katika ngazi ya hospitali za halmashauri na vituo vya afya. Lakini tumeendelea kuajiri au kuongeza rasilimali watu katika sekta ya afya. Tumeonyesha watumishi ambao tumewaajiri. Kwa mfano, mwaka wa fedha 21/22 tumeajiri watumishi zaidi ya 10,000, 22/23 watumishi 8,800. Tutaendelea kusomesha watumishi hususan katika fani za ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendeleza jitihada za kuhakikisha watumishi wa afya wanatoa huduma za afya kwa kuzingatia weledi, professionalism na maadili, ethics ya utoaji huduma za afya. Tutaendelea kuhakikisha tunaimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuwezesha sheria hii itekelezwe kikamilifu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.